Hali ya dharura ya kitaifa kwa siku 60 imewekwa nchini Ecuador baada ya kiongozi wa genge hatari kupotea kwenye gereza alilokuwa anatumikia kifungo chake. Adolfo Macias Villamil, anayejulikana zaidi kama Fito, ni kiongozi wa Los Choneros, genge lenye nguvu ambalo limekuwa nyuma ya fujo za gerezani zilizosababisha vifo miezi ya hivi karibuni. Alikuwa amefungwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali huko Guayaquil. Tahadhari hizo ni pamoja na kuondolewa kwa haki ya kukusanyika na pia zuio la kutembea usiku. Zimetangazwa na Rais Daniel Noboa ambaye ameingia madarakani miezi miwili iliyopita akiwa kama rais wa pili mwenye umri mdogo katika historia ya nchi hiyo. Alishinda uchaguzi licha ya kampeni kutingwa na matukio mengi ya ukatili ikiwemo kuuawa kwa mgombea mwingine wa urais Fernando Villavicencio. Rais Noboa amesema hali hiyo ya dharura italiruhusu jeshi kuchukua udhibiti wa magereza nchini kote. Los Choneros wanatawala sehemu kubwa ya gereza la La Regiono ambako Fito alikuwa amefungwa. Fito ni mhalifu hatari ambaye amehusika katika mauaji ya mgombea huyo wa urais mwaka jana. Polisi wamesema wamegundua hayupo gerezani Jumapili na hawakuweza kumpata sehemu yoyote. Amekuwa akizidharau mamlaka siku zote, ambapo hivi karibuni ameonekana kwenye video ya muziki inayosifia uhalifu na iliyorekodiwa ndani ya jela. Video hiyo inaonyesha memba wa kundi la Mariachi Bravo wakiimba pamoja na binti wa Fito aitwaye Queen Michelle. Kwenye wimbo huo, Michelle anamsifia baba yake akisema kuwa kupitia mishipa yake damu nzuri inatembea. Fito anaonekana akizungumza na wafungwa wenzake. Kufanyika kwa video hiyo ndani ya jela kunamaanisha kuwa marufuku ya kuingizwa kwa vifaa vya kielektroniki ndani ya gereza hilo imekiukwa. Bado haijafahamika ni kwa vipi Fito aliweza kutoroka ndani ya gereza hilo lenye ulinzi mkali au kama amejificha sehemu ndani ya gereza hilo ambamo amekaa kwa takriban miaka 12. Eneo la gereza la La Regiono linachukua wafungwa 12,000 na ndani likiwa na jela takriban 5. Mwezi Agosti mwaka jana, Fito alihamishiwa kwa muda mfupi kwenye jela ya La Roca iliyomo ndani ya gereza hilo ambayo ina usalama zaidi kutokana na kuwa na wafungwa wachache. Ilichukua maelfu ya wanajeshi kumhamisha. Mwaka 2013, Fito alitoroka pia kwenye gereza hilo akiwa na wafungwa wengine 17 na walikimbia kwa boti kupitia mto Daule. Alikuja kukamatwa miezi minne baadaye akiwa na kaka yake ambaye pia ni mwanachama wa Los Choneros wakiwa nyumbani kwa mama yao kwenye mji wa Manta. Tangu kipindi hicho amekuwa gerezani. Baada ya kuuawa kwa Jorge Luis Zambrano Disemba mwaka 2022, Fito alichukua uongozi wa Los Choneros. Genge hilo linajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya na lina ukaribu na cartel yenye nguvu sana ya nchini Mexico iitwayo Sinaloa.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.